Ambaye aliachwa hivi karibuni na klabu ya Yanga. Tayari anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Zipo timu nyingine ambazo zimetajwa ikiwemo Singida Big Stars pamoja na klabu ya Azam FC. Sasa leo mtaani bwana Mvula Junior wakati anapita pita huko aliwauliza mashabiki wa Simba kwamba vipi endapo usajili huu utakamilika kwenye kikosi, ana nafasi, watampokea, wanamwona atakuwa mchezaji wa msaada kiasi gani?
Naitwa Hamis Mangwamba. Saido kama kajiunga kweli na Simba ni mchezaji mzuri na atakuwa amelamba dume, kwa sababu wachezaji kazi yao kucheza mpira, haijalishi kwamba katoka upande upi kaenda upande gani. Kwa hiyo kusema kwamba eti kama Saido sijui katoka kule kimatatizo kaja huku Simba itakuwaje? Hapana, Saido ni mchezaji mzuri na atakuwa amelamba dume na atatusaidia mashindano makubwa ya nje na hapa ndani. Sisi tunawaambia tunapotaka mchezaji kutoka katika klabu yoyote hapa ndani tunamsajili kwa njia yoyote, kwa aina yoyote ya usajili.
Naitwa Ramadhani Hela Mboga Uchamboga. Mimi nakusema ni sahihi kwa mia Simba, wachezaji wetu wa Kitanzania kwanza pata maslahi. Labda yeye ameona maslahi ya Yanga ni madogo. Habari za chini chini nasema kwamba bwana hadai mshahara. Yote kutoroka kambini, mimi nakasema sio utovu wa nidhamu, kwa sababu ni mchezaji. Kama ni mchezaji labda ameona kwamba maslahi yake ni madogo, basi amekwenda timu kubwa, chama kubwa.
Kwa jina naitwa Ali Kimoto. Mimi nikiwa kama mwana Simba nasema kwamba tunampokea Saido kwa mikono miwili, kwani ni mchezaji ni mzuri na atatusaidia mbele mashindano ya kimataifa na ligi hapa nyumbani. Mchezaji yote akija Simba moto anauendeleza zaidi anakotoka.
Kwa jina naitwa Mzonge Njama Mzonge. Kunyungu kwa aliyosaidiwa kwenda Simba, mimi sina hoja. Mimi ni mshabiki au mwanachama wa Simba, sina budi kumpokea mchezaji. Wachezaji ni viongozi waliokuwa pale kwenye bodi. Sisi kazi kushangilia tu. Kama vizuri kusha la kwao, sisi kazi kukusha ni ubaya vizuri.
Bwana, kama ungepata nafasi kuwahoji hawa watu kabla hajaachwa na Yanga, Saido Ntibazonkiza ni mchezaji aina gani? Ungeambia mchezaji wa kawaida sana. Si unaelewa hali?
Musa, mi nafikiri kuna aina ya wachezaji mashabiki huwa wanakubalianaga, huyu anajua yani hata football iko hivyo popote yani watu wanakubalianaga hata kama akifika wanakubalianaga.
Ndio. Anajua kwamba Jonas Mkude nungu nungu. Anajua huyu, anajua huyu.
Kwa mfano zilifika nyakati hapa mashabiki wa Yanga walikubali Chama anajua mpira, yani hata kama hajavaa jezi ya timu yao walikubali pale Simba bana, pale Simba labda Chama, yani wanakwenda wanakubali.
Ndio.
Simba season hii wamekubaliana, yani Kibangala anajua boli, yani hapo kwa maneno wanaweza kabishana,
Ndio. Anatetema tu.
unaelewa, lakini kwa Bangala wakao wenyewe wanakubaliana pale Yanga walipata mtu yule mtu yani. Kwa hiyo kuna aina hiyo wachezaji ambao haijalishi anacheza timu yako au anacheza timu pinzani, wewe unamuelewa tu. Kwa maana kwa Saido sa Musa, mimi nipo kundi la hao mashabiki
Kama kweli, maana hawa unajua kama washajipa uhakika hivi.
uhakika. Saido ni bonge la mchezaji, na kwenye mpira tunasema, sio kwenye mpira, kwenye maisha ya kawaida tunasema uzoefu ni mwalimu mzuri. Hakuna mbadala wa uzoefu. Unaweza kubadilisha vitu vyote, lakini sio uzoefu. Mwenye experience atabakia kuwa na experience yake, na kuna mahala utaona impact yake. Kwenye ligi yetu kwa miaka no, mara nyingi naogopa kusema miaka yote kwa sababu sikuwepo, itabidi mpaka nimuite mzee Barwani aje hapa na yeye apigie simu wazee wake wa nyuma.
Ndio.
Na bado kwenye kundi la vijana.
Kashatoka huko.
Kashatoka huko bwana, ni mtu mzima
Kavuka.
Ni mtu mzima.
Kavuka.
Kwa hii miaka 20 ambayo naiona ligi yetu ya Tanzania bara ikichezwa, mtanisaidia wenzangu, sidhani kama tushai kupokea mchezaji with profile ambayo yuko nayo Saido Ntibazonkiza.
Ni kweli hamna.
Profile ile hakuna, yes.
Hakuna.
Hamna.
Ya kucheza liga pale wewe.
Amecheza ligi kuu ya nchini Ufaransa, sio kwenda daraja la 4, alikwenda ligi kuu ya Ufaransa na akaanza kucheza.
Anaanza
Kwa maana yake ni kwamba hiyo ni moja katika ligi tano kubwa barani Ulaya, na tunakubaliana kama barani Ulaya ni ligi tano kubwa, unaweza ukawa mjadala, lakini ni ligi tano kubwa duniani vile vile.
barani Ulaya.
Yani kama unaweza kabishana bana, sio Asia, lakini kama Ulaya ziko tano kubwa, na Ulaya current wamedominate sana hata kwenye michezo hii ya kimataifa wa ngazi ya taifa, inawezekana pia ndio ligi tano kubwa duniani,
Upo sahihi. Hata kwenye klabu bingwa wa dunia pia wamedominate sana Ulaya.
wamedominate pia Europe.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba Saido ametoka katika ligi tano kubwa duniani, amekuja kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa profile yake, kwa experience yake, no doubt. Hata Yanga, unajua ziko nyakati mbili kabla ya hii kutangaza kwamba wamemuondoa. Nyakati ya kwanza ambao Yanga walikuwa na wasiwasi na Saido, sio performance, ni tabia.
baada ya dakika 90.
Mm.
Nakumbuka mechi yake ambayo vitu vililipuka vikawa wazi ni ile mechi ambayo of course sikumbuke exactly ilikuwa mechi na nani, mpaka hapa panabishana maneno kati yake na Deus Kaseke,
Deus Kaseke.
Mm.
baadaye zikatoka picha wakiwa wanafanya mazungumzo na kocha, nafikiri Nabi huyu amefika tu akataka kutolewa, akafua akavua
Ndio ile mechi ambayo alifunga akataka kutolewa.
Alifunga akajivua jezi akatoka nje.
jezi akataka kutoka, unaelewa?
Ndio.
Tabia zile ndo zilifanya mashabiki wa Yanga waone huyu sio mwenzetu, lakini sio mpira, yani sio dakika 90 uwezo wake akiwa anacheza. Na hata wakati amesajiliwa Michael, mechi yake ya kwanza nakumbuka alicheza akiwa Singida,
Naam.
Mm.
Singida, yes, ilikuwa ya kirafiki.
kirafiki, alipiga mpira mpaka mechi inaisha, mashabiki wa timu nyingine ndio akasema bwana Yanga wameshusha mtu. Kwa hiyo ambao hawakuangalia ile mechi ikabidi watafute Yanga mechi nyingine kutokana na performance yake.
Mm.
Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kumsajili Saido, na awali tulimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Try Again akisema kama Saido ameondolewa Yanga kwa sababu za kinidhamu, Simba hawatakuwa tayari kumsajili.
Mm. Mm. Kumsajili. Mm.
Nafikiri ndio hiyo nasema anayeng'atwa na nyoka jani likitikisika tu asimame, kwa sababu yule baada ya kuondoka bwana wakili msomi Bernard Morrison, Simba ni kama wamejifunza.
Tayari yule si yule aliyeondoa hivyo.
Kwa hiyo mchezaji yote ambaye atakuwa na shida ya nidhamu kwenye timu yake inayotoka, Simba hawatajihusisha naye. Kwa hiyo statement ambayo alitoa Salim Try Again.
Sasa turudi hapa Ali kwenye hii possibility ambayo inazungumzwa sasa hivi.
Kesho
Umesema Saido ni mchezaji mzuri sana. Simba hawana mchezaji wa type ile kwenye kikosi cha sasa.
Definitely yes.
Mm.
Hawana mchezaji aina ya Saido Ntibanzonkiza kwenye timu yao. Hawana, kwa sababu Saido ana operate maeneo makubwa mawili kwa jinsi tulivyomwangalia kwenye kikosi cha Yanga.
Mm.
Anaweza kuoperate kama wing midfielder akitokea pembeni, anaweza kucheza kama namba 10 kwenye zoni ya 14 ya kiwanja.
Mm.
Haya ni maeneo crucial sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mstari ule wa ushambuliaji, ule mstari wa mbele tunasema ni attacking line.
Ndio.
Mchezaji anayecheza pale kwenye football ya dunia ndio anakuwa na thamani zaidi hata kwenye biashara yake ya usajili, kwa sababu mchezaji ambaye anaamua high moment ya football, kufunga au kuassist.
Mm. Na ukipata bahati mbaya tu unampata Harry Maguire.
Hapana bwana. Sema sasa Musa, ambacho kimenishtua jana nilikuwa napitia takwimu.
Ndio.
Tarudi hapa kwa Saido kidogo, ujue mabadiliko ya mpira yalivyokuwa.
Okay.
Kwa takwimu za Premier League, wachezaji ambao wamepiga zile key passes kwa msimu mzima wa EPL kwenye huo mstari wa mbele, wa kwanza alikuwa Bruno Fernandes, kwa maana ya key passes walikuwa wanahesabu.
Mm. Mm.
Cha kushtua, wa pili alikuwa Trent Alexander-Arnold.
Arnold.
Yeye anacheza kama fullback wa kulia, lakini system nafikiri ambayo anaitumia Jurgen Klopp, namna ambavyo Trent anakuja juu, alikuja kuwa namba 2 kwenye zoni ya 14 kwa kupiga
Mlinzi wa kulia.
Ni kama Juma Shabani tu.
key passes kama Juma Shaban. Sasa shida Bongo hatunaka takwimu nzuri za kucapture hizo vitu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa hii eneo anacheza Saido, ukienda pale Simba yuko Peter Banda.
Mm.
Mashabiki wa Simba wala hawahitaji kusikia uchambuzi wangu, wanajua huyu kijana anahitaji muda.
Ndio.
Yaani wamekubaliana huyu kijana anahitaji muda, ni kijana mzuri lakini ni potential.
Mm.
Hawezi kuadapt.
Baadaye
Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye Champions League na Peter Banda ukawa umeshika nini wanaita tasbih. Subhanallah, unamwombea pia perform vizuri. Huwezi kwenda kwenye Champions League hivyo. Mchezaji wa Champions League ni yule ambaye amekamilika. Yaani itokee tu mpira, lakini huwezi kwenda mwenyewe una tasbih, subhanallah, Mungu msaidie Mungu. Hapana. Lazima amekamilika. Kwa hiyo Peter Banda kwa eneo lile unasema hapa yes, Simba wanahitaji mtu wa aina hii. Na hata ukiangalia potential target Simba wanazozitafuta ni wachezaji wa maeneo hayo. Kina Firi hawa, kina Sila yes, hata huyu ambaye ameenda Berkane, Adebayo Victoria ni attacking player kwenye eneo lile.
Mm. Sila. Mm. Ndio.
Ndio Simba wanawatafuta, sababu waliokuwa nao wanaona quality yao bado au pengine haiwafikishi kule ambako wanataka waende. Pape Ousmane Sakho kama namba 10, kama wing midfielder, anapanda shuka, kiwango chake kinapanda, yani grafu yake ukiangalia ni kama mtoto mdogo anaandika daftari. Yaani A ikaandika B ikaandikwa hivi, yani hakuna consistent performance ukasema huyu atanivusha mahala fulani.
huwezi kumdhamini.
Huwezi kumdhamini. Bernard Morrison hayupo tena. Shapewa likizo na akaagwa pale pale kwenye barua ya likizo. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari Labda nani namba 10, Kibu Dennis.
Yani
Larry Bwalya.
Rally Bwalya naye nafikiri taarifa ndio zinazunguka, unaelewa?
Prove wrong.
Kwa hiyo wote hao ambao wako nao sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye anafikia quality ambayo yuko nayo Saido. In terms of good passer, anapiga pasi nzuri. Saido anaweza kucheza kwenye system tofauti tofauti. Yanga amecheza kwenye 4-2-3-1, 4-3-3, anaweza.
Set pieces specialist.
Sasa hiyo ni sifa yake ya ziada kwamba Saido ni mtaalamu wa kupiga mipira pia iliyokufa, lakini sio tu mipira iliyokufa. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kupiga set pieces, Musa, ana uwezo pia wa kupiga diagonal balls, ile mipira ambayo tuna switch uwanja sasa, yaani tunashambulia kushoto, wapinzani wameshajaa, tunataka mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi sahihi ya mita 25 tukashambulia eneo ambalo liko wazi upande wa kule, unahamisha uwanja.
Unahamisha uwanja.
Yes, kwa lugha rahisi,
Aliposti nakumbuka kabla hajaondoka Yanga clip moja alipiga kofi hivi.
apiga kofi kwa Mayele.
Akamwambia Mayele nikupe nini?
Pasi, sasa angalia ile quality ya ile pasi sasa. Yaani alipiga kibao ule mpira ukazunguka kwa Mayele mbele. Na haikuwa mechi rahisi.
Ilikuwa mechi na Simba.
Ilikuwa dabi.
Dabi.
Unaelewa, akapost Mayele unataka pasi za aina gani? Kwa hiyo quality hiyo ndio quality ambayo Simba sasa kama mchezaji huyo tayari yupo, haubeti usajili wake, yani haui na mashaka. Kwa Saido ndio maana Simba wanazungumza sana kuhusu nidhamu. Kila wakizunguka nidhamu. Kwa sababu hawana mashaka na uwezo wake. Ila wanachokonoa kujua Yanga wao wamemfukuza. Ndio wanachokitafuta hicho. Yaani kwa nini Yanga wamemshindwa?
Wakisikia tu kwamba ni swala la fedha.
Ah, wamemaliza.
Mzee wa Povu unasemaje? Ali ameongea kwa maeneo mengi sana, lakini huyu ni mchezaji ambaye wanamuita Godfather wa Bujumbura.
Yeah. Ndio.
Sidhani kama kwenye quality watu wana mashaka naye tena Saido. Labda ni nini hasa ambacho unaona kwa upande wa Simba ambayo wanaweza kutazama? Tumeangalia hata kwenye kikosi wamesema Ali amekubaliana kwamba hawana mchezaji wa namna hiyo. Na wewe nilikuwa naona unatikisa kichwa.
Yeah, sure, kwa sababu nafikiri Ali atakuwa amechelewa tu kunukuu. Nishakusema hapa kwenye mbele ya kipaza sauti kwamba Saido Ntibazonkiza ndio namba 10 bora kwa sasa kwenye ligi ya Tanzania. Nafikiri imepita miezi kadhaa sana. Nafikiri kwa ni mechi dhidi ya baada ya kumaliza mechi dhidi ya Mtibwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajaribu kukuofa kitu ambacho sio namba 10 wote wanaweza kufanya, na nikajaribu kumention manamba 10 ambao wanacheza kwenye timu tofauti tofauti, nikifanya uwiano wa magoli na assist ambazo ameshazifanya Saido Ntibazonkiza. Nakumbuka that time alikuwa ameshafunga goli 4. Na goli 4 afu alikuwa ana assist 2. Nikanajaribu kwenda kwenye timu ambazo zinafanya vizuri. Kumbuka Namungo, nikanaangalia wachezaji anacheza namba 10 nani. Unaona namba zao zikaa zifanani na Saido Ntibazonkiza. Lakini ukiacha mbali sifa alizokuwa nazo Saido Ntibazonkiza kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji experience na nini, kuna kitu kimoja ambacho tuna rise sasa hivi. Ligi yetu inakuwa kwa kasi kiasi ambacho kinaanza kuvutia wachezaji washindani, japo sokoni hatuwaoni kama ni washindani kweli, unaelewa?
Ndio.
Lakini walau kwa wastani wa ligi yetu tu mahala ambapo tumefikia, tunaweza kusema yes, kuna daraja tunaenda kulifuata. Nafikiri hawa tena hawatakuwa na nafasi kwetu. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao sisi tumewasajili kwenye timu zetu za Tanzania kwa sababu ya kuja kwanza kuitangaza ligi yetu, kuonyesha ubora na experience waliokuwa nazo, na pengine kuweza kuvutia zaidi wengine kwenye ushindani wa ligi yetu. Lakini kimsingi kuna baadhi ya wachezaji, ni baadhi ya wachezaji Tanzania, kuna linaweza likawa kama ni neno baya sana kwao, lakini ndio uhalisia na maisha ambayo wanaishi. Wachezaji wetu wengi hawana determination kwenye kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo unakuta mtu kama Saido alishauweka mpira pembeni wa ushindani, lakini quality yake, maono yake, unaona katika hali ya kawaida ni mtu ambaye bado kama ligi ya Tanzania inamhitaji. Lakini kimsingi Saido huyo huyo ukisema umpeleke kwenye ligi kama ya Algeria, labda Misri, Afrika Kusini, Nafasi ya kustruggle kwake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kufanikiwa, kwa sababu ya aina ya quality ya wachezaji na ligi yenye ushindani kwa kiasi hicho. Lakini kwa sababu sisi bado hapo hatujafikia na ndo na eneo ambao tunaelekea, inawezekana ikawa ni bado matumizi ya Saido kwenye ligi yetu yakawa ni makubwa na bado tunamhitaji kwa kiasi kikubwa zaidi ili kuweza kuendelea kugawa madini aliyokuwa nayo kwa vijana wengine ambao watakuwa wanamtazama kama mfano. Na ndio maana nimependa kitu kimoja ambacho amesema Kamwe hapa kwamba unaweza ukawa unaona rahisi, lakini sio rahisi kufanya anayoyafanya Saido kwenye kiwanja, kwa sababu ya numbers ambazo ameshazitekeleza mpaka hivi sasa. Kitu pekee ambacho unaweza kuhoji cha Saido kwa nini anaondoka Yanga Afrika sio uwezo wake, kwa sababu tayari ameprove kwa namba. Kinachojaribu kuwaza ni nidhamu yake. Sasa kama ni nidhamu, na hizi timu katika ukomavu zinaanza kujijenga kwenye nidhamu, na tumeona faida ya nidhamu kwenye mafanikio ya Simba katika hii miaka 5 walioyapata, ni hatua kubwa ambayo imejengwa na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni msingi wa mafanikio. Sasa kama experience player ana uwezo kuwa anaondoka kwenye timu ambayo ina malengo makubwa kwa sababu ya shida ya nidhamu, maana yake msingi wake unaweza kwenda kuharibu watu wengine kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa na kufanikiwa kwenye aina ya njia ambayo vilabu wanaenda kuvipitia, sio? Lakini kimsingi ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri ambaye sijawahi kuwa na mashaka naye, na nishakusema hapa na nitarudia tena kwamba kwa kipindi hiki cha hii misimu ambayo amecheza Saido, kwangu mimi is the best number 10.
Naam.